Kila alomwamini Mtume swalla sallam, muamini Mwenyezi Mungu na Mtume ataingia. Atakaa muda gani motoni? Sasa henda katika ile miaka ya kukaa motoni ni kwa sababu ya kuwa wewe hukumsamehe. Na kila atakapokukaa mtu motoni ni dhiki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa moja la kuweza wewe kumuondoshea dhiki Mtume ni kuweza kumsamehe hii dhiki ambayo ya kumuona fulani, mbona fulani uko motoni? Kwa sababu alimuudhi Izudini. Wewe Izudini wampenda Mtume? Sasa kwa nini umpweke Mtume na dhiki? Mtume na dhiki gani? Kwa sababu kuna fulani alikukosea, wewe hukumsamehe. Yani mimi sikumsamehe huyu, ndo Mtume asikia dhiki. Mmemsamehe kwa ajili ya Mtume. Basi samehe kuanzia sasa. Samehe kwa ajili ya kumfurahisha nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusameheane kwa ajili ya kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi natangaza yoyote meniita shekhe wa Jamaika mufti aswa, alhamdulillah, neema wallahi. Mtu zingine za kupa neno akaona amekutukana, kumbe unajua Waswahili kuambia ule chura ukimpiga teke huku mkomoa umemwongezea mwendo. Mufti alhamdulillah, ni hata ni mwenyewe ni aitwayo hao. Sasa ni wewe umeniita. Wajua mtu akwambia fulani asema wewe ni mpumbavu, si fulani, ni wewe uliokupelekea. Hii tukua kaida. Mtu yote akija akakwambia ustadh, shekhe, usikia mtu kuita fulani wajua ni kama mtu amekirusha chembe chikaanguka chini, wewe ukakitukua ukafanya nini? Sasa ni uleni wewe, tukua kaida hii. Mtu anayekufikishia baya lako kwamba fulani amesema kadhaa, si yule alosema, ni angekuwa babake angekuwa kwamba baba nani asema wewe mpumbavu? Wewe umwambie babako mpumbavu? Sasa ni kama mtu amekurushia chembe kikaanguka chini, yeye akakiokota akafanya nini? Akakidunga. Msamehe. So mimi mwenyewe najijua. Mimi najijua. Na mimi ikiwa nimekosea mtu kama nilivyowaambia, wallahi fi dunya wal akhirah tujui asa Mungu atatusamehe. Mungu atatusamehe. Na Mungu ametangaza katika Qur'an, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Tumefahamu ha? Haya, mmesikia. Asante.
Kwa hivyo inshallah.
Haina ndia hiyo. Umeokota pesa chuoni wanafunzi, haina ndia ile uitole sadaka, haswa chuoni, manake urongo ni wengi waliopewa dola ngapi? 10. Manake ukiokota shilingi 10 kila mara nyingi watoto wote watakuwa wape, yani ile pesa uiokotao ya watoto mara nyingi lazima kuna wawili, watatu, wanne wanafanana katika ile level ya zile pesa za kupewa kwenda skuli, si ndio? Ni kuitoa sadaka tu, lakini kama tulivyosema, toa sadaka na wewe ufanye nini? Uidhamini kwamba ikiwa kuna siku ya siku mama amekuja, mwalimu, kuna siku moja mtoto wangu nilimpa senti, kuna mtoto wangu siku moja nilimpa senti na hakutumia, alizipoteza. Shingapi? Ilikuwa dola 10. Hii mama. Kama siye sasa, yeye ndo atakwenda ku replace kule. Wajua siku zote ukiokota kitu mahala na hakuna alokuja kudai la mtu mmoja, itabidi ufanye nini? Ukubali au usikubali? Sasa mimi niseme hii miwani ya nani hapa msikitini? Mmoja inue mkono, Muntasir yule inue mikono, nena hii ni yangu. Tutampa hatumpi? Mwakumbuka huu mfano tulisema nini? Kama mwakumbuka siku ile tulielezea mwanadamu katika akili yake, huyu anayepelekesha mambo ni nani? Ameshindwa. Akaja mitume akasema ni nani? Na asije mwingine, ikabidi lazima tukubali. Mbona kuna jua? Jua liliwahi kusema mi Mungu, ng'ombe aliwahi kusema, mizimu iliwahi? Hakuna opposition. Kikabidi chama kiwe ni chama na ni la ilaha illa Allah, khalas. Umenifahamu? Hukumu ni hiyo hiyo. Naam. Ameuliza ni nini maana bid'a? Hii bid'a tatizo lake ni kwamba pia hatujakubaliana katika taarifa yake.
Kwa sababu tukisema bid'a ni uzushi. Upi hapo sasa? Kwa sababu kuna uzushi ukiwa upande wangu kwako haukubaliki, lakini uzushi upande wako wewe kwako utaufanya nini? Utaukubali. Kwa ufupi, bid'a ni jambo lolote ambalo kwamba Mtume hakulifanya na halikubaliki kuingia katika miiaro shari. Ndugu yangu, tuna nidhamu hapa, utapewa. Ndo nakwambia utapewa, usijali. Bid'a, Mtume, jambo Mtume hakulifanya na lile jambo utakalokulifanya wewe halina njia ya kuingia katika kipimo cha sharia. Kwa mfano, siku hizi Maka huswaliwa tahajudi. Siku hizi leo, jana kulikuwa lini takhtima? Kesho. Kesho kuna dua ya kuhitimisha Qur'ani ndani ya swala. Kesho kwenye tarawehe kuna dua itasomwa, lengo na madhumuni hii ni dua ya kuhitimisha, haikufanywa na Mtume wala na Abubakar wala na Sayyidina Umar wala na Sayyidina Uthman wala Sayyidina Ali wala na Abi Hanifa wala na Imam Shafi wala na Imam Malik wala Ahmad bin Hanbal wala Ibn Taymiyyah. Sijamtia Ibn Taymiyyah kwa maana Ibn Taymiyyah si tofauti sana, tofauti baina mbingu na ardhi na hawa, lakini si ndio mategemeo wenye kuifasiri bid'a? Lakini sisi tumesema kuomba Mungu jambo baya au jambo zuri, kitu chaangaliwa kwa kipimo cha sharia. Huna haja tena kwa Mtume alileta hatutofanya jambo. Sasa Mtume aliweka darasa namna hii, uliza ujibiwe, hatutokwenda. Kitu kitie katika kipimo cha sharia, kipimo cha sharia cha kubali cha kataa, la pingana na sharia halipingani. Dua unaambia Mtume alileta dua kwa pamoja, ehe, Mtume hakueta. Nikieta hii dua inamdhuru nani? Ina madhara gani tukieta kwa sauti? Ni wangapi leo? Hebu kuweni wa kweli nyinyi, kuweni wa kweli. Ni wangapi wameijifundisha dua kupitia kuisikia? Ha? Kushinda waliosoma chuoni. Hii ashhadu an la ila, kuna watu hawakuisoma, na wallahi kuna watu mwandikie umwambie soma hii nitakupa 100, haisomi, na ni hiyo hiyo ileta kila siku, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, na haisomi malanti, lakini ikija Ramadhani ushuka nayo. Wewe maana ushuka nayo, yani ukianda nayo huyo Allah ndio na mimi angalia mimi mtofauti na watu wengine. Si mimi mbora, mimi tofauti system yangu. Mimi hapa sitoi sauti, mimi nitaianza tu ashhadu an la, kisha naachia mziki, utasikia watu. Lakini wewe ukijitia upenda sana maspika, ashhadu an la ila, utabaki pweke. Watie watu watowe. Lengo ni watu watowe, lengo si watu wafanye nini? Lakini mwingine yeye atakasikiwe sauti yake tu. Mimi utaniona mtungi wakati Allahumma innaka, manake usipoanza wewe Allahumma innaka afu, watu watabaki pale pale ashhadu an la ilaha mpaka asubuhi. Ina raha ya akhi, zile ile misikiti likieta dua kwa sauti, wallahi imefundisha watu. Na leo generation ya leo haijui hizi. Nafikiri mtakubaliana na mimi, generation ya leo haijui kwa sababu wameambiwa nini? Haifai, haifai, mtume hakufanya, mtume hakufanya, mtume hakufanya. Ya Nareta aliambiwa mtume hakusupport Liverpool wala Manchester wala Arsenal. Huonekana mtume tu kwenye dua na adhkari na kumuomba yeye. Subhanallah. Umenifahamu ha? Sasa bid'a ni kitu ambacho kwamba mtume kweli hakukifanya, lakini si tu kwamba mtume hakukifanya na hakikubaliani na vipimo vya sharia. Miswahafu mtume hakuiprint. Sasa tunene bid'a, tutanena ni bid'a, Lakini si bid'a mbaya. Maanake urongo, ukimsikia mwanachuoni akwambia hakuna bid'a mbaya wala nzuri, mimi wallahi naweza kumuonesha yeye anafanya bid'a ambazo Mtume hakuzifanya zote, na yeye wazifanya kwa kifua kipana, lakini ni jambo zuri. Mtume, wewe umewahi kusikia wakati Mtume akisomesha madrasa, akisomesha wa? Ulisikia ulikuwa kuna university? Sio, kuna university ndani ya Madina. Yaani pale pale kwa Mtume kuna university. Sio angesomesha pale pale university akaweka pale pale msikiti wa Mtume, lakini jambo zuri. Umenifahamu? Na ajabu hiyo bid'a huandikizwa sisi, lakini zifanywa huko upande huo mwingine ni nyingi, lakini na sisi tumezinyamalia kwa sababu sisi tuna akili, tuangalia hichi cha kubaliana na sharia, lakini wao hichi si chetu bid'a. Mimi ninanena mtu akitaka kujua kwamba kuna watu hawataki kuangalia kipimo cha kisharia, kuna kitabu cha itwa Al-Ijaz. Al-Ijaz ni ufupisho fi makhtalafa alayhi. Ha? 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 Fi makhtalafa alayhi Ibn Uthaymin wal Alban wa Bin Baz. Hawa watatu wanazuoni, hawa watatu, yani masala huyu asema yafaa, huyu asema haifai, huyu asema hicho kitabu hakikutungwa Hadhramuti Yemen, ukasema hawa watu, manake watu, kuna watu ita kaburini makuburi. Hicho kitabu kimetungwa ndani ya Riyadh, na lengo yeye ataka kuonesha kama hawa watatu nyinyi ndo wanazuoni wenu, wanazuoni wetu, na wao wameweza kutarifiana katika masala. Maana utakuta siku hizi mimi sitaki kusema, sitaki kukwambia haifai, lakini mimi nataka mtu anambie kabla miaka 60 lilikuweko hili, 60, kabla miaka 30, miaka 50 lilikuweko zamani, lilikuweko hili. Mtu akiinuka sami Allahu liman hamida, kisha yeke mikono hapa. Yoyote mwenye zaidi ya miaka 50 anambie, uliwahi kuona wewe wazee wako akiweka mikono baada ya kurukuu? Hakuna. Kulikuwa mbazuka watu. Mwajua nani alioanza kulieleza hili? Ni Sheikh Abdul Aziz bin Bazi, ndo mwanachuoni wa kwanza kuelezea. Hakuna mwanachuoni kabla yake yeye ameeleza masala haya. Wamemkhalifu. Al-Albani asema ni bid'a wa dhalala, haifai kuweka mikono hapa. Ha? Wao kwa wao, lakini sisi hatumuombe weka weka hapa, weka hapa. Yani ile ukiitadili sami Allahu liman, wengine siweka mikono. Haji Nasri, wakumbuka kuona wazee wako wakifanya hilo? Yamekuwa, yani mimi sijasema ni baya, sijasema ni haramu, lakini nataka nikupe ushahidi kwamba kuna mambo yamezuliwa tena upya. Hakuna mwanachuoni yoyote kabla Bin Bazi ameyazungumza masala haya kwamba akiinuka ataeka tena mikono. Hakuna. Na nyinyi watu wazima ni mashahidi, hamujawahi kuona. Lakini sasa yamezuka. Taweka huku. Shahidi katika hii nataka kuelezea hichi kitabu kikisoma utaona tofauti kubwa. Hakuna mambo amenena Shafi, ima amenena Bin Bazi, amenena Bin Uthaymeen, amenena Albani, wao kwa wao tiana rota. Lakini kinya sisi jambo tutaliangalia la kubaliana na sharia au halikubaliani. Hakuna haja kuangalia mtume amelinena, hakuna. Mtume ameshatupa alhalalu bayinun walharamu wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun. Sisi tutaangalia hii ya kurubiana na nini, hii ya kurubiana na nini, basi. Yake kuna mambo mengine hayakuelezwa. Sasa wataka masala ya slash, angula hiyo slash au slasha slash, Huyo niulize mimi, hufaa slash au haifai? Nitakwambia mwanzo mimi nitakuuliza slash ni nini? Slash, kile chakula cha slash chenye kula hiyo barafu, kula barafu, kula barafu yafaa. Sasa mimi nikikwambia kula barafu yafaa, lakini vile wanawake watembeavyo yafaa? Nitakwambia la. Kununua, kwenda kununua barafu haina. Ya akhi, Ramadhani watu waenda kununua mabarafu yani kujitafutia maradhi tu kufanya. Maana wewe kuna watu hushindwa kutofautisha baina ya vitu viwili, kufanya biashara na kutembea uchi. Hivi vitu viwili. Kufanya biashara haijakatazwa, lakini iwe twauza vitu, hatuuzi watu. Siku hizi watu hauzi vitu, hujiuza wao. Hii ndio hali iliyo. Hao wenda kwenye slash, sitowaambia kwenda, kwani ile slash ukinena utakuja kuambiwa hasidi. Msuduntu kwa nia. Fanyeni biashara mpaka mpindukie, lakini kwa ndia itakiwao, kwa ndia ya kisharia. Tumtungeni Mungu, wewe ndio kununua na wewe uzao. Na nyinyi vijana wahusieni watu. Hela kibanda cha slash huwezi kuandika tafadhali mwanamke ukija usije tuputupu, au aekwe tangazo pale, tafadhalini wanawake musije mmejiachia, musijiuze, musijitoe thamani, musianike. Shauri yao si madhambi yao. Akhi, madhambi yao gharka ikia haitokuya kwao tu, itakuya na nani? Na kwetu. Basi ngaa tukatazane, basi ngaa tuambizane, hatupingi biashara na kuwekwa na maduka mpaka nje ya misikiti, lakini kwa nidhamu, kwa mipangilio. Sasa kama biashara, basi mtu ajiuze, auze mpaka mwili wake, he, takuwa hatari sasa hii. Hatukatali mtu afanye biashara, fanya biashara, kesha kwenye mabiashara, lakini kuna na biashara na wewe na Mungu. Wa minan nasi man ya nafsahu ibtighaa, he, biashara hiyo. Hakuna ataka kufanya biashara na Mungu. Hata Ramadhani 10 la mwisho, nyinyi mtafanya lini nyinyi biashara na Mungu? Mtafanya lini biashara na Mungu jamanini? Ambaye wewe kutafuta halali, tafuta riziki ya halali pia ni jihadi. Kwa ndia hiyo hiyo jihadi hiyo. Wanawake huyo hela kama ni jihadi kweli, ayao tupu mtoe. Hapo ndo itakuwa nini? Boss, samahani, kwa nini haturuhusu hapa mwanamke kuingia akiwa ana makeup uso wazi? Ehe, hiyo ni jihadi. Kwa sababu kila kuamrishana mema na kukatazana maovu ni jihadi. Lakini wewe mtu aye atakavyokuya, hata akia matiti yainuke kwenye meza namna hii, shauri yake. Mimi sina, mimi haja yangu ni nini? Senti. Kisha neno hukutafuta halali, jihadi. Hiyo yako si jihadi. Yakhi, na watu mahodari kufanya tabrir, kujitolea kipengee. Maana yake mabubu wazi. Itakuwa kuingiwa na nyuki kwambia siku moja. Ngoja tu wewe. Mungu hana haraka. Inna rabbaka, uko wapi? Amesema inna rabbaka labil mirsad. Mungu matoleo tu. Waangalia tu. Na kikituma chembe siku moja. He. Lakini si twaogopa haitowahusu, itawaingia wanao inaowahusu na isokuwa na isowahusu miskini. Wale muhimu na wasokuweko. Na ndio kaona kuna aya katika Qur'ani yasemaje? La tuakhidhna bima fa'ala sufahau minna. Lakini tunyamae. Tunyama, tuitwe maina yoyote tuko tayari. Maadamu si hatuyamtukana mtu. Lakini yanaotendeka hatukatazi biashara jamanini. Watu Mungu awabarikie kwenye mabiashara yao. Kila mwenye biashara ya halali Mungu ambarikie. Lakini hizi biashara pia nazifanywa kwa njia ya halali. Na wewe kama ni mkweli, wewe watafuta riziki ya halali, mwate mtu. Mbona uzanyi kondom hapo? Si riziki? Lakini wajua hakuna atakaye kununua kondom kwenda kutumia kwenye mambo mazuri. Ni kweli si kweli?
Wewe mtu akakutuma kondom utapigana naye, bosi yetu heshimiane bwana. Mbona hamuweki madukani? Si ni riziki ya halali? Kuna kitu mwenyewe katika akili cha kupa kwamba hii ndiye ufanyayo si sawa. Sasa ngojea. Ehe, mimi nikupe mfano. Mwanamke amekuwa ameistiri sawa sawa, hata kazi yatu wewe mwanamume utoke ndio kampimishe. Tia hapa guu sister, ufunge na ukanda. Uko kutafuta riziki halali? Haya yafaa mambo haya? Na hufanyika maduka mengine, teliona jana jike limeiatia, hebu badilisha hicho, weka hicho kingine sasa. Ramadhani yote ini. Mwanamke likavalishwa saa, mwanamke mwenye akatoa akavalishwa kipuli na janaume limo. We janaume wewe, we mwanamume hushtuki wewe? Wewe una walakini wewe. Mwanamume uguse uvuruge vuruge mwili wa kike ati hapa tuko job. Mimi hata nikiwa wapi mwanamke asikuguse. Subhanallah, Mungu atatuongoza. Lakini yafanyika nao kwenye slash si mazuri, hayaridhishi. Twawaomba viongozi, angalieni nidhamu nzuri, biashara zifanyike na Mungu asiudhiwe. Kungekuwa kuna mambo ya kuudhi serikali pale wangeakataza. Akhi, Mungu ni bora zaidi. Hii ni ya Kiislamu, tamaduni zetu za Kiislamu, mwezi wetu mwezi wa Kiislamu, wasituharibie mambo yetu haya. Yeo twayavunda wenyewe, yukharibuna buyutahum biaidihim, twavunda majumba yetu, twavunda Uislamu wetu sisi wenyewe. Mwingine akija kufanya haya haya, Waswahili hukwambia udongo upatilizwa ukiwa maimai, funguliwe mbali mate mtu. Haya, twendeni, kuna na Mungu. Aha, nani alikuwa katika kumsalimia mtu, umsalimie kwa lugha ya kuonesha ni wewe ni mmoja au ni wingi. Muhimu kuwasalimia kwa wingi, pengine kuna na wengine huwaoni wewe. Habari zenu, hata kama ni mmoja haina neno, kuliko habari yako na mimi, kisha mwingine kwamba na mimi. Umeona? Kisha ndivyo tulivyofundishwa, haikuja salamu alaika, salamu alaikuma, itakuwa kazi tena, utatupa mtihani.
Swala la pili. La pili.
Swala ni moja moja. Haya, mwate, lakini ungekuwa na mawili ungeniambia kuuliza. Kwa hiyo wewe salimia kwa wingi, hata ukamwona mtu mmoja, habari zenu, mwambie wewe bwana niko peke yangu, mwambie wewe humuoni wale wako nyuma yako, basi tosha. Kwa sababu kila mwanadamu lazima atembee na malaika, ndio sio?
Ndio.
Ma hutaki kumsalimia malaika wake? Naam.
Swala la pili, kuna baadhi
Basi akhi, kuna watu huwa tashika hiyo simu usiashike mswafu. Kwani ule mswafu ulitoka kwa Mtume? Yeye haulizi, amenena anashika simu.
yani yaruhusiwa kuswalisha hivi?
Kama yaruhusiwa kushika mswafu, yaruhusiwa kushika mswafu na yaruhusiwa kushika. Wakati atakaporukua atajipanga atauweka wapi. Fadhali simu utaitia, au kuna mfuko hapa utafanya nini? Au iko kwenye kipochi utaiata kwenye kipochi, maana siku simu zingine ziko kwenye kipochi, ikiwa hapa shingoni. Hakuna tofauti ya kushika simu na mswafu. Katika kushika simu na mswafu hakuna tofauti. Mswafu hautoki kwa Mtume na simu pia haitoki. Sema mswahafu umetengezwa kwa ajili ni mswahafu tu, simu imetengezwa ni simu na mswahafu, ni one for all. Kushika yafaa, aswa hifadhi. Hata wewe uliohifadhi uzuri saa nyingine wajua Qur'ani. Mimi sasa ni kujibu swala hili, kusoma Qur'ani kwa moyo na kwa kuangalia, bora kwa kuangalia. Kwa nini? Ina thawabu mbili, ya kusoma na ukisoma kwa moyo huangalii. Sijui mmenifahamu hapa? Naam. Mwingine, usiku kuswali qiyamul layli ni sunna, lakini kule kuswali jamaa ni ruhusa tu tumepewa tu ile, kwa sababu hakuna hadithi inatuhimiza tuswali tu combine.
Okay.
La mwisho Sheikh, hii tukija kuswali tarawih kuna maimamu wengine wanaenda fast.
Aha. Wewe amerukua, amesujudu, imamu amerukua, amesujudu, amekwenda sida ya kwanza, sida ya pili, sida ameinuka, we bado tu iyyaka naabudu, amekwenda we uko ihdina sira, atamaliza we bado uko kwenye raka moja, lakini ufai kwenda mpaka umalize ile Fatiha.
Asa. Shukran.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali langu liko kwenye zakatul fitri.
Fitri. Naam. Huyu ameuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya kisasa alizitaya kuspecify, sio? Au clarify? Ametaya zaka za fitri, utatoa tende, ngano, umefahamu? Zabibu, sawa? Ametaya. Je, yafaa kama sisi hatuli ngano, hatuli zabibu, hatuli tende, hula mabibo, maembe, matonga, tumefahamu, mihogo, nduma, majimbi yale, zindoro, mayungu, zibatali, hufaa? Kwanza tutaka tuelewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutaya zile kwamba ndizo zitakiwazo, ndio ziliyoko wakati zama zake, na ndio zilikiliwa kama chakula. Wajua zibatali zilikuweko. Hakuna chakula alikuwa akikipenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama kibatali. Hapo itwa nini? Kimumunya. Ha? Kimumunya au mumunya? Jamani, ni hamuna kibatali hakuna hapa Mombasa? Hujui? Kitango, tango. Kuna yungu ntofauti. Yungu lile huitwa pumpkin, sijui pumpkin. Ankula ye pumpkin au pumpkin? Pam kwa mimu. Pumpkin, haha. Lile ni yungu. Kuna na kile kibatali cha rangi ya green kile. Kitango pepeta ni kikamba. Kimumunya. Kimumunya. Hakuna chakula alikikipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kimumunya. Na hakuna chakula kizuri kwa afya na kuleta ubaridi kama kimumunya. Waarabu waita dubul akhdar. Na hakuna chakula kizuri kwa ngozi, haswa kuna yale marefu yale zimumunya zile zirefu, unajua alama yake ukizidara tu ngozi yake hufanya nini? Huingia ndani ile. Na mara nyingi humea sehemu zilizoko karibu na bahari. Ukiwa na maradhi ya ngozi ni dawa sana, na mayani yake ukiwa nayo ukaponda ukapaka kwenye ngozi wenye eczema wale nini, mujarab. Na ndio Mungu alimmezea Nabii Allahi, wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, ule mti nzi haukurubii, basi tu Mungu ameujalia. Sasa yako marefu, yaktini huwa marefu namna hii. Hapa huja marikiti hapa, ukenda utaona wale wanawake marefu. Mwambie kama una maradhi ya ngozi ngozi akuletee mayani yake yale, na yale mazuri sana kwa ngozi sana tena. Sasa wakati wa Mtume swalla sallam lile lilikuwa haliliwi kama chakula, huliwa kama nini? Kwenye mtuzi, hutiwa kwenye mtuzi, kwenye nyama, kama sisi tutiavyo kwenye mtuzi hutia nini? Kiazi. Sisi kwenye mtuzi hutia nini? Kiazi. Wao wakati wao lakini Mtume alikipenda sana dude lile. Lakini chakula kama chakula cha msingi, yani ule uone umekula ni ngano au tende. Sasa wewe chochote hela kula kweli. Kuna mtu akamwambia Yani wewe mke wako lunch akakuwekea mijiembe tu utakubali? Ukienda hiyo futari maembe tu utakula? Hakuna lao maembe ni chakula. Sisi kwetu maembe nini? Furuta, ni furuti. Wenyewe itani status. Sio status au twende kizungu nacho kitabu status. Appetizer. Appetizer ni kutamani kula. Hakuna appetizer nzuri kama ndaa. Ukiwa na ndaa baba utakula kila kitu, na kama huna ndaa ukapewa kila kitu hutokula. Dessert, maembe, zitu za tamu tamu zile maembe. Na ni uzuri kula fruti kabla ya kula kidini. Mimi sikwambii kizungu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Wa fawakiha mimma wa yashtahun wa lahmu tairin mimma hamuisi katika idha wakati Mukhtar. Wa fawakiha mimma, kisha ndio wa lahmi tayr. Mwanzo fruit, kisha ndio nini? Chakula. Ini mpangilio wa Mungu, anza na fruti kisha ndio chakula. Na kuna fruti mbili hizi zina mpangilio muhimu sana. Usile tende baada ya kula. Kula tende kabla. Uzuri ni kula zabibu baada ya kula. Usile zabibu kabla. Mungu amezijalia hizi ziwili, utajua sana tende na zabibu, tende na zabibu, lakini zatofautiana totally kitabia. Zabibu hakuna chakula kizito kwa tumbo kama zabibu, ndio kaambiwa kula baada ya kula. Ukila mwanzo utasumbua engine. Sio umekwenda mahali useme kila siku tende, sasa leta zabibu hizi, utajua usifuturu na zabibu, usifungue mwadhini na zabibu, usifungue mwadhini na zabibu. Piga upijavo, baadaye malizia zabibu. Mashini manake itakuwa ishasaga kisawa sawa, sasa enda kupambana na zabibu. Ni nzito sana kwa tumbo. Tende ni nyepesi, sari'ul hadhmi, digestion. Fijili hizi mzionazo, fijili hizi nazo hizi ni sari'ul hadhmi, husahilisha sana katika usagaji. Na yo hazibaki yo. Wenye fijili watakitukua kipande hicho atakiweka status. Muhimu fijili. Kuna na majani mengine yaitwa jirjiri, sijui kama hapa yako jirjiri, kama fijili kwa madogo mazuri kwa digestion. Yani wewe unajua kitu ambacho kama ni sari'ul hadhmi, ni haraka kusaga chakula, ndipo pale huwa huna matatizo ya kupata choo. Wewe ukiona matatizo sana kupata choo, tumia sana fijili kabla ya kula. Na ndio ukaona kwetu Amu zamani ilikuwa fijili Ramadhani hikosi, tukietewa kutoka Shela haikosekani, kwa sababu huwa huyala muda mrefu. Ukifungua mwadhini usikose fijili, husaidia kusaga. Sasa fijili, tende, wewe usikimbilie misambusa ya akhi. Kuna watu akifungua mwadhini ya maanake fikra yake hakuna chakula kama sambusa. Akhi, tende ni muhimu, tende ni muhimu. Kisha pata maji ya kawaida, usipige maji baridi, na tahadhari kunywa soda. Soda, tahadhari kunywa kitu cha kopo, kitu cha kopo. Wajua cha kopo? Yani kitu chochote cha ulba, cha mkebe, kile kilofungwa kime, ukifungua utakwenda kuzifelisha figo zako. Piga maji ya kawaida, hata isiwe baridi. Mai ya kawaida, yasiwe moto, yasiwe baridi. Mai baadaye sasa hapo ndo umemaliza sasa, umempa muda kidogo sasa tia utakacho hapo, lakini kila ukiweza kukimbia soda bora. Soda ya akhi, soda ni sumu mbaya kwa mwili wa mwanadamu.
Soda ni sumu mbaya kwa mwili wa mwanadamu. Turudi kwenye suala letu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja vile vyakula alikuwa kwao ni tutaitaje basic main food, chakula cha msingi. Mambo kulishana maembe mtano, tutoe zaka za fitri kwa maembe, kwa ndizi za kiume, ndizi za kike. Maanake kama Wakomoro sana wao chakula kwao mwanzo wapige hizi ndizi, wanaweza kuchoma, wanaweza za kuchemsha, yani huiswarifu ndizi kule, mihogo kadhalika namna hiyo hiyo. Maadamu kuna hubub, chakula cha mchana, kula hicho. Hicho ndio chotakiwa tutolewe. Maharagwe yafaa, kunde zafaa, pojo zafaa. Alhamdulillah, sasa yao pojo mtu zitaja ukapata amani, kulikufika wakati hazitajiki. Naam. Salamu. Kuniona? Wataka kuniona? Niondoshe pazia? Wataka tuonane mimi na wewe? Ehe. Haya, umetuona. Naam? Tukusaidie. Kwa hiyo ataka kusaidiwa? Haya, huyu ataka kusaidiwa, mwenye msaada amsaidie naye. Muntasir, mbona utoka? Zaka za fitri ni faradhi kwa mtu gani? Kila Muislamu. Lakini Muislamu mwenyewe awe na uwezo na afikiwe na kufunga na afikiwe na kula, yani amepata muda wa Ramadhani na muda katika siku ambayo si Ramadhani. Ina maana anayezaliwa baada ya Ramadhani hana zaka za fitri, anayekufa kabla ya Idi hana zaka. Tumefahamu hapa vitu viwili hivi? Bado. Zaka za fitri ni lazima wewe, unaona mimi hii ni Ramadhani, leo tuangalia mwezi leo, mfano msenda mkasema yule zidi nimeshinda Saudia. Hatari siku hizi. Leo mara hii tutakula pamoja tu inshallah. Hawana mwezi, no way kuona mwezi 29. Basi tutezee shere sisi. Sasa leo tuangalia mwezi. Nimepata Ramadhani, sijapata mimi? Nimeipata Ramadhani. Hehe, sikizeni huku. Haimaanishi nimefunga. Sikiza Kiswahili, kuipata Ramadhani sio kufunga kitumbali na kupata, kwa sababu kuna wagonjwa walikuwa hawafungi, ndio sio? Kuna wajawazito walikuwa hawafungi, ndio sio? Kuna wenye kunyonyesha walikuwa hawafungi. Mimi simetumia lugha fasaha, kuipata Ramadhani sio kufunga Ramadhani. Ulifunga hukufunga, madamu ulikuweko hai wakati wa. Kuna yule aliyoko kitandani amepoza, kuna yule aliyoko ICU ameipata Ramadhani, hakuipata Ramadhani? Ameipata. Mwezi tumeangalia leo, mwezi tumeuangalia, muko na mimi hapa? Ukionekana ile umeonekana tu, nimeipata, nimepata Shawali, sijaipata. Ile umeonekana tu, nimeipata Shawali, sijaipata, huku nisha. Sasa mwanzo na kusema nimepata Ramadhani na nimepata. Tumefahamu mfano wa kwanza. Mfano wa pili, watu huangalia mwezi, inna lillahi wa inna ilaihi. Mimi nimepata Ramadhani lakini hatujajua umeonekana hujaonekana, kabla haujatoka habari ya kuonekana au haujaonekana, yani kabla ya magharibi kwa dakika nikafa, kabla ya magharibi kwa dakika nikafanya nini? Nikafa, sina kutolewa zaka za fitri. Lakini mwezi mimi ndo nimeona mwezi ule, oh mashallah, macho yako makali, inna lillahi wa inna, nitatolewa zaka.
Tumefahamu? Ukifa kabla ya magharibi hata kwa dakika, huna zaka za fitri. Ukifa baada ya magharibi hata kwa dakika, hata kama mwezi ulichelewa kufanya nini? Mathalan mwezi umetangazwa saa 4, lakini ulionekana saa 4, ulionekana magharibi. Magharibi. Zaka za fitri ni lazima. Tumefahamu ni mfano. Mwingine ana mimba akamzaa mtoto, ile akimzaa tu na magharibi hiyo, Allahu Akbar. Kwa hiyo mtoto amezaliwa kabla ya magharibi, mwezi ukaonekana, yule mtoto alipata Ramadhani na amepata Shawwal. Yule mtoto baada ya kutangazwa ni Idi, Allahu Akbar walillahil hamd, kijana inna lillahi, lakini kilipata Ramadhani na kikapata, tutakitolea zaka za fitri. Kijana ameza, mama una utungu, watu soma dua kama wako siku hizi hakusomewi tena dua. Zamani utasikia Allahu ya Allahu ya Allahu, mpaka kijana kizaliwa kikitoka usikia Allahu ya Allah. Siku hizi kijana kikitoka usikia koko kapanda baskeli. Hata vijana wapenda. Kijana amezaliwa baada ya mwezi kufanya nini? Baada ya mwezi kufanya nini? Kuonekana. Mina maana Ramadhani hakui, huyo hana zaka za fitri. Tumefahamu hapa vizuri? Tumefahamu hapa vizuri? Haya. Tumejua jambo la kwanza. Jambo la pili, mimi ni lazima niwe na uwezo wa chakula siku ile ya Idi. Idi, siku ya Idi na usiku wa Idi. Kawaida leo ni Jumaa ngapi? Usiku utakaokuja ni wa Jumatatu. Kiarabu leo hii, leo sisi tuko Jumaa ngapi? Usiku wa Jumapili ushakuja. Usiku utakaokuja huu wa magharibi wa Jumaa ngapi? Ila usiku wa Idi, usiku wa Idi tu, hii Idi ya mfungo mosi, usiku wa Idi ya mfungo mosi. Sisi tutaangalia mwezi leo, tuseme leo tuangalia mwezi, sawa? Tukiona kawaida tumeuona si Ramadhani tena, ile mwezi tu tukiona si Ramadhani, lakini pia hauitwi usiku wa Idi. Ule usiku ni kama baina mpaka wa Kenya na Tanzania, si Kenya wala si ule usiku kwenye Ramadhani hauko na kwenye Idi hauko. Ni usiku wa Idi kwa kufanya ibada, lakini si usiku wa Idi kwa zaka za fitri. Katika masala ya zaka za fitri, ule sio usiku wa Idi, ule ni usiku wa Idi kwa ibada. Na huu usiku wenu kuna watu fanya tahajudi kweli, lakini usile usiku wa Idi wakasahau kwamba ule ndio siku yenyewe ya ibada, ule ukawa ndio siku ya sagadei, zile tahajudi zote akazipoteza hapo. Ule usiku wa Idi ndio usiku Sayyidina Ali asema ni usiku mwenye kuhuisha usiku ule, ahya Allahu qalbahu yawma tamutul qulub, Mungu huhuisha moyo wake siku nyoyo zikifa, yeye moyo wake ukawa hai. Unaona? Sasa usiku wa Idi ni upi katika zaka za fitri? Sisi Idi tutaswali saa ngapi? Asubuhi kuna breakfast, kisha kuna nini? Lunch. Kisha baada ya lunch kuna nini? Sapa. Ile sapa ile si ni usiku mwingine, lakini ile yaitwa ni usiku wa Idi. Sasa tutakwambia wewe breakfast yake unayo, lunch unayo, sapa unayo, yani dina, chakula cha usiku unacho. Ukiwa unacho kilo zidi lazima utoe zaka. Sasa mimi nina mke, ni lazima kinizidi changu mimi kizidi na cha mimi. Nina mke, unaambia mtoto mimi nina nani? Mke.
Kama ni mmoja mmoja, kama una wengi wewe, kama una wengi wahesabu wale ulionao mpaka uwe nao kwa idadi ya wale wake ulionao. Kisha baada ya kuhesabu wewe na mke wako utahesabu na nani waliobakia? Watoto. Lakini watoto ni wapi wanaohesabiwa? Wale walioko chini yako wewe, ambao wewe wawalisha. Kuwalisha kwa kuwa ni majukumu, huwalishi kwa kuwa ni watoto. Yaani kuna watu wana senti mpaka leo, wale watu familia yote yala kwake, hakuna watu hao. Lakini je, ule mtoto wako ni jukumu lako? Mtoto yeye ana kampuni yake, lakini wewe kula kwako. Kuna watu mashallah mpaka leo wana kila kitu, lakini raha yao wakale kwa mama na asa huyo baba na mama hawapiki tena siku hizi. Asa hata sisi wengi hatupikiwi na wake zetu, tupikiwa na nani? Madada. Si haba sisi amu, alhamdulillah, mpaka sasa hatukubali dada, tunataka ile ile mama au mke. Upikiwa na dada bwana, sie kisha ukampenda dada ushinda mke. Unazituweza ukawekewa baba ukahoni usikie. Shalalamika wafanyikazi waovu kupokonya mume. Si umempa yeye nafasi ya kupokonya, umwatie mtu jiko. Kuna mahala, kuna boksi muhimu 18 ile bwana yaitwa, umemwatia yeye. Sasa hata atakufunga atakavyo, kama ni direct au indirect atajua yeye namna kuilupu. Sasa una watoto ambao ni jukumu lako. Watoto ima ule mtoto balagha zaminan ni mtu mzima lakini hajiwezi, ni mtoto mwenyewe taira taira, pite pite, walilisha bila shaka. Lakini una watoto wana kazi zao, wafaa wewe kuwatolea, lakini si lazima wewe kuwafanya nini. Na ukitaka kuwatolea lazima utukue permission kwa wao, tukua ruhusa, mwanangu nitakutolea mimi. Usijitolee tu, kwa sababu sasa zaka ni lazima ajitolee yeye, si wewe. Mama na baba si, ikiwa wewe wawalisha, sikiza uzuri, ikiwa wewe wawalisha kuwa ni jukumu, kwa sababu mimi sharia, jamani, nakariri tena, sharia, mzazi wako hana uwezo ni jukumu yako, analo uwezo ni mahaba yako. Lakini mimi lugha yangu husema hakuna uwezo kwa baba ikiwa wewe una uwezo, hakuna uwezo kwa mama ikiwa wewe una uwezo. Akhi, hii ni sharia tu, nikwambia ni uzuri. Uzuri mimi kwangu hakuna uzuri, kwangu ni lazima, it is must. Nisile mpaka mwanzo nihakikishe nani amekula? Wazazi. Nisilale mpaka nihakikishe nani wamelala? Wazazi. Utawatolea. Ndugu wakafembee. Narudia tena, manake haya masala haya miaka yote ustadh, mimi lazima kuwatolea ndugu zangu. Ndugu wakafembee, hata kama wawalisha wewe. Jamanini, sisi hapa tunazungumza zakatul fitri, la ulazima kufa badili ela fahamu masala ya kufaa na kulazimu ni vitu kufaa. Hata mimi watakunitolea Sheikh, mimi nitakutolea mimi mara nne, Mungu akujaze khair. Na lakini nitakwambia ukinitolea mimi kuna na mke, kuna na watoto. Ukitoa usinipe kitu kipande samaki upande mmoja. Ukinipa kipande wa kitu nipe na chamkia. Full version. Udkhulu fi silmi. Ndugu waate wakafe, wa baba na mama, wa baba tu, wa kiume wa kike, sawa sawa. Ehe. Yoyote anayemtumikia mke wako Ramadhani yuko kwenye hukumu ya mke wako, ila ikiwa mtakuwa mmekubaliana. Manake sisi tuna wafanyakazi majumbani, manake itakuja swali, mfanyikazi ustadhi nyumbani. Yoyote anayekufanyia kazi Ramadhani kwa malipo ya sio mshahara, ni kula, utamtolea zaka. Yoyote anayefanya kazi kwako Ramadhani wamlipa mshahara, atajitolea mwenyewe.
Sikiza tena kwa makini. Yoyote afanyao kazi kwako nyumbani ndani ya Ramadhani, malipo yake ikiwa ni wewe umemdhamini kula, kwamba atakula, atafuturu pale, atakula daku pale, hoyo utamtolea zaka. Yoyote atakaye kufanya kazi nyumbani kwako Ramadhani kwa mukabil, utamlipa nini? Mshahara. Hata kama anakula atakula pale, lakini wewe wamlipa nini? Mshahara. Jamani, nifahamuni vizuri, wamlipa nini? Mshahara. Atajitolea mwenyewe. Yoyote aliyoolewa, zaka za fitri ni jukumu la nani? Mume wake. Wa alaikum salam. Ngoja darasa hii. Yoyote mke yoyote aliyeolewa yuko chini ya nani? Saa 10 ni. Yoyote aliyeolewa yuko ana mume, zaka zake atatolewa na nani? Mumewe. Wanazita, unajua zita, vita, ugomvi, wamegombana. Ikiwa ni mke ametoka, atajitolea yeye, lakini la ni mume amekutoa, atakutolea yeye. Kuna tofauti mke kutoka na mke kutolewa. Akitoka atajitolea, akitolewa atatolewa. Mmenifahamu hapa? Mumenifahamu hapa? Kuna mayatima watatolewa na nani? Je, mama ni lazima, mama asokuwa na mume ni lazima atolewe watoto wake? La, ila akiwa wale watoto hawana baba. Mwenyewe maana hawana baba, wamezaliwa nde, mama ndio jukumu, na huyu ndiye mtoto peke yake amelezeshwa mama kwa sababu ya ile ujinga wake na upumbavu wake na ushenzi wake aliokwenda kuufanya. Sini yaani mimi huambia wanawake, tungekuwa uzawa na haramu sisi wanaume hakuna angekubali. Tungekuwa sisi wanaume uzawa na haramu hakuna mwanamume angetiwa mimba. Lakini wanawake kwa ujinga wao, kwa kukosa maarifa, yaani hakuna mimba bahati mbaya. Iko ye mate uyatupe, ushamwona mtu wa mate, bahati mbaya ntoka, utakuwa mimba. Hata mate mtu hamizi bahati mbaya. Kweli mtu humiza mate bahati mbaya, si mpaka ukusudie. Hakuna tu ile na maana biniati hana tia kumiza mate, lakini utakusudia uyamize. Hayendi na yakenda bahati mbaya ndo pale ukusonga. Si umeona? Mimba ingia bahati mbaya. Bahati nzuri ni mpaka utakaze. Umeamua kuvua kila kitu ati bahati mbaya. Na miguu mwenyewe ukaweka tayari. Wataka bahati nzuri. Sasa huyu mwanamke akizaa kijana nde ya mimba, nde ya ndoa, kijana lazima amtolee zaka. Sasa mimi mwanamke miskini, mumewe amekufa na watoto, hakuna mwenye kumwangalia, ni Waislamu wawatolee wale zaka. Na kila mwenye uwezo hakikisha jirani yako, ikiwa kuna watoto mayatima hawatolewi zaka, utakwenda kuulizwa wewe kwa Mwenyezi Mungu. Baba amewatupa watoto, we mama usijitie pressure, tafuta yako ujitolee, mwatie mwenyewe watoto wake. Watoto zaka ataulizwa nani? Nimesema kuna wanawake waitizie kiao, hey, mume wangu aniangalii sasa na zaka za fitri. Yahi, zaka za fitri ni mume, wala usimkumbushe, hutoulizwa we, maadamu uko kwenye ndoa, maadamu watoto babao yuko, ataulizwa baba. Je, mke afaa kumtolea mume? Bismillah, Mungu amjaze khair. Kufaa yafaa, mke mwenyewe atajitolea yeye, amtolee mume, atolee na watoto, Mungu amjaze khair.
Chenye kutolewa ni nini? Tumesema hapa ima tende, ima ngano, lakini ngano ni ngano, si unga. Usitoe unga, toa mchele, toa mahindi, toa mtama, mwate mwenyewe mtu akasage. Je, bora ni kutoa chakula au bora ni kutoa pesa? Bora ni kutoa chakula. Huyu asema mimi nimpe pesa. Huyo si maskini. Maskini uchagua. Na ikiwa wataka kutoa pesa, ndugu yangu, toa kwa kipimo cha kilo 4. Yoyote atakaye kutoa pesa, mimi namuhusia, toa kwa kipimo cha kilo 4. Ikiwa ataka kutoa chakula, toa hata kilo 2 yatosha. Tulieleza siku ile kwa nini tofautiane, wengine waseme kilo 4, wengine waseme nafikiri tulieleza hapa. Nafikiri swala lako na time pia leo